Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya pili ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya 3, aya ya 5 hadi ya 6. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 34. Maneno kuntu yanayotuongoza yanatoka katika Injili takatifu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Maneno haya kimsingi ni maneno kwanza ya utambulisho. Yanamtambulisha Yesu Kristo. Yanamtambulisha katika mambo makuu mawili. Kwanza, yanamtambulisha kama mwana kondoo wa Mungu, na huyu mwana kondoo wa Mungu anaondoa dhambi za ulimwengu. Na pili, yanamtambulisha kama mwana wa Mungu, na kama mwana wa Mungu anaondoa dhambi za ulimwengu. Basi sasa na tuangalie kwanza hii ya mwana kondoo. Waisraeli waliamini na kutambua kwamba kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana kwa maisha yao ilikuwa ni dhambi. Dhambi kwa Mwisraeli ilikuwa ni chanzo cha matatizo, migogoro na magonjwa yote. Ndiyo maana hata Yesu akifuata ile imani yao, alipokwisha kuwaponya dhidi ya mapepo au magonjwa mengine yeyote, aliwaambia nenda zako na usitende dhambi tena, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa imani yao kwamba haya yaliyompata aidha yamesababishwa na dhambi zake mwenyewe au dhambi za wazazi wake au za mababu zake na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa Mwisraeli dhambi ilikuwa ni chanzo cha migogoro, cha matatizo, cha mahangaiko na shida zote. Sasa ili kutibu hayo yote, jambo la msingi ilikuwa ni kutibu dhambi. Katika mahangaiko yao kila mwaka walikuwa na siku moja ambapo waliamini katika mwana kondoo kwamba wanakuja wanampatilizia dhambi zao, alafu huyo anakwenda kutupwa, na huko anakoelekea wanaamini kwamba ameondoka na dhambi zao. Hivyo wanaamini wameponywa dhambi zao, na kwa sababu hiyo wataponywa mahangaiko, matatizo, shida, magonjwa na kadhalika. Lakini hilo halikuwa kweli, halikuondoa dhambi kweli, ingawa waliamini hivyo. Mwenyezi Mungu sasa anawaletea mwana kondoo wa kweli, maana aondoaye dhambi ni Mungu peke yake, na ndiyo maana mwanaye pekee ambaye ni Mungu anaweza kuondoa dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo anapokuja anatambulishwa leo, na ndiyo maana nikasema maneno haya ni ya utambulisho kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu. Ukitaka ongeza, tazama mwana kondoo wa kweli anayetoka kwa Mungu, na huyo ndiye anayeondoa dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo ni maneno ya utambulisho yanamtambulisha Kristo Yesu kama aondoaye dhambi za ulimwengu. Lakini kama nilivyotangulia kuambia, mwenye uwezo wa kuondoa dhambi ni Mungu peke yake. Kwa hiyo haya maneno ya kwamba mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, na Yohane anamalizia kwa kusema ya kwamba mimi nimeona na nimeshuhudia kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Maneno hayo, huyu ndiye mwana wa Mungu, ni muhimu sana, maana mwana wa Mungu ni Mungu, kama wasemavyo Waswahili, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo mwana wa Mungu ni Mungu. Kwa hiyo ana haki, ana uwezo, ana nguvu za kuondoa dhambi. Kwa hiyo Yesu leo anatambulishwa kama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, kama mwana wa Mungu mwenye uwezo na nguvu za kimungu kuondoa dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo ni maneno ya utambulisho. Lakini pili, maneno hayo, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, ni mwito.
Ni mwito kwa watu wote kwamba wamfuate huyo mwana kondoo ili waweze kuondolewa dhambi zao, ili waweze kuponywa. Kwa hiyo ni mwito kwanza wa kumfuata popote aendapo, ili alipo wawepo, waweze kutakaswa, kuondolewa dhambi zao, kuponywa. Ni mwito wa kumpokea, wampokee popote alipo, katika neno lake, katika sakramenti zake, katika jina lake, kama jina la Yesu. Maana maandiko matakatifu yanatuambia hakuna jina jingine duniani tulilopewa litupasalo kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12. Basi kwa sababu hiyo maneno hayo, tazama mwana kondoo wa Mungu, hayatuiti tu kumkodolea macho, lakini yanatuita pia kumfuata, yanatuita pia kumpokea. Lakini maneno hayo yanatuita pia kumwiga, kuiga maisha yake, kuiga matendo yake, kuiga mwenendo wake, na namna hiyo tunaweza kuokolewa, tunaweza kuondolewa dhambi, tunaweza kumfuata yeye aliye mwana wa Mungu ili sisi tuwe wana katika yeye na tupate kuokolewa. Unaona, katika huyu aliye mwana wa Mungu tunaitwa kumfuata, na katika kumfuata tunafanywa wana, na katika kufanywa wana tunalo tumaini la kwenda mbinguni. Maana mbinguni ni mahali pa Mungu, ni mahali pa kuishi pa Mungu. Wanaweza wakaishi miungu tu, na ndiyo maana tunaambiwa yeye ametoka kwa Mungu, ametoka mbinguni, amekuja kwetu. Kwa kumfuata huyu ambaye tumeambiwa tumtazame, tunafanywa wana wa Mungu, tunafanywa miungu, na hivyo tuna haki ya kuishi naye mbinguni. Tumwombe Mwenyezi Mungu aliyependa kwa njia ya Yohane kututambulishia mwanaye mpendwa, atutie nguvu za kumfuata, atutie nguvu za kumpokea, atutie nguvu za kumuishi, za kumuiga, lakini atutie nguvu daima za kuungama dhambi zetu mbele zake, tuweze kusamehewa, tuweze kutakaswa, tuweze kuwa safi, tuweze kupokelewa naye katika makao ya uzima mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.